Katika kipindi cha awamu ya sita chini ya uongozi Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeshuhudia mageuzi makubwa na mafanikio makubwa ya hali ya juu katika sekta ya madini. Mchango wa sekta hii kwa pato la taifa umeendelea kuimarika na kukua kutoka asilimia 9.1 mwaka wa fedha uliopita wa 2024 23/24 na kufikia asilimia 10.1 kufikia mwaka huu wa 2025. Aidha, sekta ya madini imefanikiwa kuchangia katika mfuko mkuu wa serikali kiasi cha shilingi trilioni 1.07 katika mwaka wa fedha wa 2024/2025. Na pamoja na mafanikio hayo, kwa sasa Benki Kuu ya Tanzania nayo ina hifadhi ya takriban tani 6.484 za dhahabu safi zenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 682.66 na hivyo kuifanya Tanzania kuwa ndani ya nchi 10 bora zenye hifadhi ya dhahabu iliyosafishwa barani Afrika. Madini hoye! Madini ni nini? Madini ni sikia habari ya madini unasikia kwamba sasa tunatamba kwamba ni moja ya nchi yenye akiba ya madini ya dhahabu yaliyosafishwa ambayo imehifadhiwa katika benki yetu kuu kama mbadala wa fedha za kigeni. Kwa hiyo wakiringa wenye dola zao, dhahabu yetu tunauza, tunaagiza bidhaa tunazohitaji kutoka nje. Ndugu wageni waalikwa na washiriki wa mafunzo haya, nimejulishwa kuwa mafunzo haya yamelenga kutoa ujuzi wa nadharia na vitendo utakaosaidia kuboresha uzalishaji wa madini kuanzia hatua ya utafiti, hatua ya uchimbaji, hatua ya uchenjuaji na usafishaji, usalama na afya mahala pa kazi, utunzaji wa mazingira, utumiaji mzuri wa vilipuzi, kuongeza uelewa wa masuala ya kisera, kisheria na miongozo. Hizi zote ni hatua za kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wetu katika kuleta mabadiliko kwa wachimbaji wadogo.
Mafunzo haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, yanakwenda kutufanya sisi sasa tufanye kazi kwa uhakika, lakini yanakwenda kutufanya tufanye kazi kwa kuepuka ajali. Tunafanya kazi katika mazingira magumu, tunachimba sehemu ambayo pengine hatuelewi ni nini tunachokitafuta, kwa sababu unaweza ukachimba sehemu ambayo huna uhakika kabisa kwamba ina madini, lakini kwa sababu hisia zinakutuma basi unafanya hivyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mengi yamefanywa na serikali, lakini kubwa nipongeze sana wizara yako. Imekuwa karibu sana na sisi hatua kwa hatua. Haya yote mema yanayoonekana sasa kwa wachimbaji ni kwa sababu ya timu aliyoiunda Dr. Samia Suluhu Hassan, Waziri Anthony Peter Mavunde pamoja na wewe naibu wake, mnafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana. Na mimi kwa kweli kama nitapata nafasi na sisi wachimbaji tukapata nafasi ya kuongea na Dr. Samia Suluhu Hassan, tutamuomba kwa kumpigia magoti, tumwambie hii timu inayokwenda kumaliza mwaka huu 2025 airudishe tena iendelee mpaka 2030, kwa sababu timu inayofanya vizuri ikabeba kombe, wachezaji huwa wanaendelea kupewa mazoezi vizuri kwa kuandaliwa na ligi inayofuata. Kwa hiyo mimi naendelea kuwapongeza sana, na kwa kweli sisi wachimbaji niwape rai, niwaombe kwa muda huu ni muda wa sisi kuwa wazalendo zaidi katika taifa letu.
Jumla ya ajira 884,204 zimezalishwa nchini kutokana na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kimkakati ikiwemo ujenzi wa mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, ujenzi wa mradi wa treni ya mwendokasi SGR na miradi mingine. Kati ya ajira hizo, ajira 80,803 zimepatikana katika sekta ya uchimbaji wa madini na mchanga.
Ndugu wageni waalikwa na washiriki wa mafunzo, serikali kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu inatekeleza programu ya taifa ya kukuza ujuzi. Programu hii ilianza kutekelezwa mwaka 2016-17 kwa dhumuni la kuboresha mazingira ya biashara nchini na upatikanaji wa nguvu kazi yenye ujuzi stahiki katika soko la ajira ili kuchochea uwekezaji, biashara na kukuza kipato cha Watanzania. Tangu kuanza kwa utekelezaji wa programu hii mwaka 2016, serikali imetoa kiasi cha shilingi bilioni 111.3 ambacho kimewezesha jumla ya wanufaika 157,909 hadi kufikia Juni 2025. Kupitia programu hii, mafunzo ya kukuza ujuzi yanatolewa katika maeneo makuu manne ambayo ni mafunzo ya wanagenzi, mafunzo ya uzoefu wa kazi kwa wanaohitimu vyuo vya elimu ya juu na kati, mafunzo ya urasimishaji ujuzi uliopatikana nje ya mfumo rasmi wa elimu na mafunzo ya kuongeza ujuzi kwa wafanyakazi walio katika sekta ya umma na binafsi.